Yes, habari, karibu sana. Nataka siku hii ya leo niweze kukufahamisha kwamba je, unafahamu maji haya ya ufugaji wa samaki? Kwa mfano samaki waliopo humu ni kambale. Je, unafahamu maji haya ni maji ambayo yanakuwa na mbolea nzuri na ya kutosha sana? Sasa nataka nikuonyeshe kwa picha na ama kwa video hii uweze kuona vizuri ya kwamba hii ni mbolea ambayo ipo kwenye maji haya kambale, na hawa ni kambale ambao wanafugwa humu kwenye haya maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni mbolea, na mbolea hii ni nzuri sana kwa ajili ya shughuli ya umwagiliaji. Kama unataka umwagilizie kwenye mashamba, labda kama unafanya shughuli labda ya kilimo cha nyanya, mboga za majani, basi ni mbolea ambayo ni ya moja kwa moja, ni organic, na yenyewe ni mbolea ambayo haina changamoto yoyote. This is not a man-made manure. Kwa hiyo hii ni natural manure. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii moja kwa moja kwenye shughuli zako za umwagiliaji kwenye kilimo. Kwa hiyo hii inakuwa ni circular economy, na hii inakuwa ni circular agriculture. Kwa hiyo inakuwa ni kilimo ambacho kinasapotiwa kwa namna ya kuweza kujitegemea chenyewe, sustainable. Kwa hiyo nakupa mfano hapa, kama maji tunatoa hapa sasa hivi kwa kutumia teknolojia hii. Hii ni physics, ni mambo tu ya kiuhandisi haya. Kwa hiyo uhandisi wa mazingira, mambo kama hayo unajifunza. Kwa hiyo maji haya yanatoka huku, unayachota moja kwa moja kwenye chombo chako maalum, kama umeandaa, kama ni ndoo, kama ni beseni au kama ni kwa namna nyingine yote tu ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo maji hayo baada ya kuyachukua hapo inakuwa yapo vizuri na yameshachanganyika humu ndani, na unatoa chini moja kwa moja katika mfumo huu. Kwa hiyo yanatoka chini moja kwa moja. Kwa hiyo mara baada ya kutoka hapo unaweza ukatizama zaidi kwamba inakwenda maji haya yanakwenda kumwagilizia kwenye sehemu zile. Mule unaona kuna mboga zipo pale kama unavyoweza kuona kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mboga zipo hapo unamwagilizia. Nakupa mfano mmoja wa kiuhalisia kabisa, nilishajaribu kufanya majaribio haya kwenye shughuli ya kilimo kwa kupanda bustani ndogo tu ya mchicha. Ndani ya siku 9 ule mchicha ulistawi vizuri sana kutokana na mbolea hii ambayo ipo kwenye haya maji ya kambale. Na kama unavyoweza kuona kambale wapo sasa hivi wanaendelea kusurvey humu ndani, wanaendelea kuburudika. Lakini kwa mazingira ya kambale hapa wanakuwa wapo under stress, wapo kwenye stress moja ya hatari sana, kwamba wameshaona kuna changes, kuna mabadiliko. Kwa hiyo wanaanza kustuka, nini kinaendelea, wanaanza kuhangaika, wanaanza kukimbizana huku na huku ili yaani ile environment yao inakuwa tumewaingilia. Lakini kiuhalisia elimu yangu ya leo siku ya leo ni kuweza kupa maarifa ya namna hii, na nchi ambazo zimeendelea zaidi ama wadau ambao wamepiga hatua zaidi, wao kwenye mazingira kama ya bwawa kama hili hapa kwa juu unakuta wameweka cage. Lile cage inakuwa ni maalum kwamba wanajenga banda la kuku. Inakuwa kama ni banda la kuku, hawa birds hawa ndege hawa, kama ni kuku, kama ni kanga, kama ni bata, anajenga hapo juu anaweka. Kwa hiyo kwa mwingine, kwa teknolojia ya namna hiyo ya mzunguko wa kilimo wa kisasa ni kwamba wale kuku kinyesi chao wanachoweza kujisaidia pale kitaanguka humu chini moja kwa moja kwenye mazingira ya bwawa la kambale. Kambale wanakula kile kinyesi cha wale kuku, na hii kwao inakuwa ni organic food moja kwa moja, wanakula kutoka kwenye kinyesi cha kuku. Kwa kambale wao ni jambo la kawaida, wao hawana shida, wao wanatumia. Kwa hiyo kambale wakati wanakula wao, baada ya kumaliza kula nao pia kambale watajisaidia kama kwa njia ya kinyesi. Kwa hiyo kile kinyesi sasa ndio mbolea yenyewe ambayo kwa sasa hivi kama stage kama hii ndio inakuwa kama hivi. Kwa hiyo unatoa hayo maji yanakuwa kama mbolea, then unaenda kuyapeleka kuyamwagilizia kwenye bustani. Kama utakuwa umelima bustani labda ya nyanya nini. Then zile nyanya kama utakapokuwa labda umevuna, unazichukua tena nyanya ambazo labda uzihitaji, labda zimepata changamoto kidogo labda ya kuweza kuiva nini na nini, labda zimeiva sana. Kama unataka uende ukawalishe mifugo, unalishia mifugo. Unarudisha tena kwa kuku, kuku wanakula tena. Kwa hiyo kuku watakapokuwa wanakula zile nyanya, itakuwa umetengeneza mfumo wa kwanza ni mfumo wa kilimo ambao ni wa kutegemeana, kwamba kuku anategemea nyanya, anategemea mboga za majani labda utakazokuwa umemkatia amekula. Kuku naye baada ya kukula hizo mboga za majani, moja kwa moja kinyesi chake Kambale atakwenda kukitegemea moja kwa moja kama chakula, na baada ya kambale kutegemea kama chakula, kambale pia kinyesi chake kitakwenda kwenye bustani. Kwa hiyo bustani itakuwa inategemea mbolea ya kutoka kwenye kinyesi cha kambale. Kwa hiyo hii inakuwa ni circular economy na hizi ni agribusiness moja kwa moja kwa wale wanaofanya biashara labda za kilimo pamoja na mifugo ya namna hiyo. Lakini vile vile kwa kilimo cha sasa hivi cha tunasema kwamba masuala ya blue economy. Hii ndio blue economy yenyewe ambayo moja kwa moja ina yenyewe kwamba yeye moja kwa moja ni rafiki kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo hii ni eco friendly business, ni eco friendly projects za namna hiyo. Lakini at the same time pia kwa hamasa zaidi ya kuweza kusonga mbele inakuwa ni sehemu pia ya kuweza kutengeneza project ya kiutalii. Watu wanaweza wakafika wakaangalia kama shughuli ya utalii, wanaona jinsi maji yanavyotoka kwenye bwawa yanakwenda kwenye mfumo labda umwagiliaji kwenye mashamba, jinsi kuku wanavyokula, jinsi cha kinyesi cha kuku kinavyoshuka chini. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza masuala ya kiutalii, eco friendly tourism ndio tunayozungumzia hapo chini ya Ukurasa Foundation. Lakini vile vile tunakuwa tumetengeneza blue economy kwamba huyu mtu ana uwezo wa kupata akakuza uchumi wake ama kipato chake ya kupitia project ambayo inajitegemea yenyewe. Hana haja ya kwenda kununua vyakula sehemu zingine zingine. Kwa hiyo inakuwa katika namna hiyo. Kwa hiyo haya ni maarifa ama ni elimu ambayo ni chache tu naweza kushare siku hii ya leo pamoja na wewe pia uweze kuisikia. Lakini hizo ni projects ambazo hazihitaji uchumi mkubwa sana. Hapana. Kwa sasa hivi kama kwa hatua tu kama hiyo ambayo nimeweza kusema hapa, ni namna jinsi gani ya kuweza kujenga huku cage, kujenga banda hapa juu lenye urefu maybe takriban kama futi kama 4 au futi 5, kwa kujenga banda la urefu wa futi hiyo kuanzia hapo. Bustani kama ni kule nyuma, unaweza ikawekwa kule bustani. Kwa hiyo ni project ambayo ina support sana shughuli za kimaendeleo na ni rafiki katika mazingira. Kwa hiyo haya ndio mambo tunazungumzia katika blue economy, mambo tunazungumzia sehemu moja hapo kama ya ajira, sehemu moja hapo kama ya mtu kuweza kujiajiri na kuweza kupata kipato ambacho ni sustainable kwenye maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa let me share with you kwamba uweze kuona sehemu ambayo imemwagiliziwa haya maji. Unaweza kuona jinsi ilivyo, unaona jinsi gani haya maji yalivyokuwa na mbolea. Unaweza kuiona hii ni mbolea kabisa ya haya maji hii hapa. Umeona? Ni mbolea, ni mbolea hii hapa. Aha, yes, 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 yes. Ni mbolea kabisa. Kwa unaona haya maji ya kambale jinsi yalivyokuwa, ni mbolea nzuri kabisa ya moja kwa moja ambayo unaweza ukaitumia kwenye shughuli za umwagiliaji wa kilimo chako kidogo, kama ni bustani ndogo nini na nini. Kwa hiyo hapa hizi ni utafiti tu mfupi ambao unafanya hapa. Maybe after 2 weeks nitakuja tena niweze kukuonyesha zaidi jinsi mboga hii itakavyostawi. Kwa hiyo karibu sana Ukurasa Foundation, tunawakaribisha, tunajaribu kushare concept kama hizo za mazingira ya namna hiyo ili tuweze kusonga mbele. Lakini vile vile katika project kama hii, kwa mfano kama hapa kwenye hili bwawa, unavyoliona hili bwawa, hapa kuna kisima, kisima kipo hiki hapa, ni kisima cha maji, rain water, maji ya mvua. Kwa hiyo hiki ni kisima ambacho kina ujazo wa lita 40,000 zipo hapa. Kwa hiyo zina maji yanatoka huko yanakuja yanaingia hapa. Kwa hiyo kama kitokea haya maji yamepungua kama hivi, tunataka labda tunafanya shughuli ya umwagiliaji sasa hivi, ili tuweze kulijaza tena libwawa na kutengeneza environment ile ile, maana tutakiwa kusafisha sana, inabidi tuendelee kutukia mazingira yale yale ya Wakambale. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika hapa ni kwamba maji tunaweka hapa, tunaweka hapa generator. Generator hilo litavuta likiwa lina pump kabisa moja kwa moja. Na ni mfumo wa moja kwa moja kabisa wa pump wa kuweza kuvuta hapa. Kwa hiyo itavuta hapa na kuweza kuleta maji humu. Kwa hiyo maji humu yatakuja yatajaa tena. Kwa hiyo itakuwa ni mfumo wa kuweza kuzunguka. Kwa hiyo maji hauna haja kutumia maji ya kutoka kwenye mamlaka zetu za maji za wizara, hizi labda wizara ya masuala ya maji. Lakini unachokuja kutokea hapa ni kwamba maji yale ambayo tunatumia tena hapa yanatoka kwenye mvua. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata masuala ya cost of operation inakuwa ni ndogo sana. Maji kutoka kwenye mvua moja kwa moja yanaweka, yanaingia hapa. Yakishaingia hapa kwenye tanki hili la chini, underground tank, Yanakuja hapa moja kwa moja kwenye bwawa la samaki la Kambale, yanatoka yanamwagilizia, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's a good thing, that's why I've decided to share with you today. So you are warmly welcome. If you have any question, I am ready to answer. So just check on me or check on us at Ukurasa Foundation. Then we are ready to share something with you. We are ready to educate different people. We are ready to share some knowledge, some skills that we have learned here. So you are warmly welcome and karibu sana Ukurasa Foundation. Tupo tayari kuweza kuzungumza na wewe, kuweza kuulizana maswali zaidi, na ni taasisi ambayo ina deal sana na masuala ya kimazingira, yaani mahususi kwa ajili ya environmental issues ambazo moja kwa moja zipo under innovations, mambo ya empowerment, mambo mbalimbali ya management and utilization. Kwa hiyo unaona jinsi gani masuala ya climatic mitigation and adaptation. Kwa hiyo unaona jinsi gani hizi tuna na concept yetu, kwa mfano hii ya bwawa hapa inazungumzia masuala ya resource utilization. Kwa hiyo how are we going to utilize our resources that we have? Kwa hiyo kuna resource kama hii ya mifugo, kambale wapo katika hii nchi ya kutosha. Kuna mboga za majani, mbegu zipo za kutosha, mvua Mungu anajalia inanyesha kwenye hii nchi kwa kiasi chake. Kwa hiyo hizo resources ndo njia nzuri ya kuweza kuzimobilize na kuutilize at the same time kwa ajili ya kusupport blue economy kuweza kusonga mbele na kuanzia pale walipoishia wengine. Kwa hiyo karibu sana Ukurasa Foundation, karibu sana Tanzania, karibu sana, yeah. Tuko pamoja.